Mageuzi makubwa yanatokota kwenye sekta ya afya nchini huku serikali ikipania kuweka Kenya kwenye ramani ya kimataifa ya udhibiti wa dawa kufikia Disemba mwaka huu, mwaka 2026. Wizara ya Afya kupitia Bodi ya Famasia na Sumu PPB imeongeza kasi ya mikakati ya kuhakikisha nchi inafikia kiwango cha tatu cha ukomavu, yaani Maturity Level 3, chini ya Shirika la Afya Duniani WHO. Hatua hii itashuhudia Kenya ikiondoka kiwango cha sasa cha pili na kujiunga na mataifa machache tu barani Afrika yenye mifumo thabiti ya kudhibiti ubora na usalama wa dawa. Akizungumza hapa jijini Mombasa kwenye mkutano mkuu wa chama cha wataalamu wa famasia nchini PSK, Waziri wa Afya Aden Duale amesisitiza kuwa lengo hili litaondoa kabisa utegemezi wa dawa kutoka nje ya nchi.
So I therefore reaffirm the military support for the Pharmacy and Poison Board journey. They have done very well. They will attain ML3, WHO maturity level 3 status. This is a very good milestone regulatory achievement. It's a very strategic national objective. It will strengthen the confidence in Kenya's regulatory system. It will accelerate local manufacturing and innovation. It will facilitate regional and global market access. It will position Kenya as a pharmaceutical manufacturing and regulatory hub for Africa.
Ili kufanikisha azma hii, kuanzia Julai 1, mifumo mitatu mikuu ya kidijitali ikiwemo National Track na Trace System itazinduliwa ili kufuatilia dawa zote nchini na kupiga vita bidhaa ghushi. Hata hivyo, kibarua kikuu kinabaki kwa Bodi ya Famasia na Sumu na wataalamu wenyewe kuwasaka na kuwatimua matapeli na watu wasio na sifa wanaofungua maduka ya dawa kiholela na kuhatarisha maisha ya wananchi.
So effective 1st July 2026, on a pilot study for 1 month, all pharmacists, pharmaceutical technologists, pharmacists, chemists, manufacturers, importers, directors, wholesalers, healthcare facilities handling pharmaceutical products shall be required to register, to integrate, to maintain active compliance with these platforms. GSI global standards for product identification, serialization, authentication, and traceability. B, capture and report all pharmaceutical products and transactions through the National Logistic Management Information System and the National Track and Trace System. 3, ensure full interoperability with the National Digital Health System and standards as prescribed by the Digital Health Agency. And last, you must maintain accurate, timely electronic records of pharmaceutical inventory, distribution, dispensing, and utilization data.
Farida Ali nikiripotia runinga ya Aswirat Mombasa.